Mungu hajawahi kushindwa kufanya, na Mungu hafanyi kazi kama mganga. Mungu anafanya kazi kwa ushirikiano. Sema amina.
Amen.
Anataka ushirikiano wako na yeye. Ndio maana anaambia waamini naweza kufanya. Mungu anataka ukubaliane naye. Mwenye masikio mwambie mwenzako ondoa jiwe.
Na asikie. Ondoa
Mwambie ondoa jiwe. Wangapi leo wataondoa jiwe katika jina la Yesu Kristo? Wangapi ukiwapiga makofi na vigelegele, mawe yaende, mawe yaende, yaende asiende, mawe yaende asiende. Ondoa nini?
Jiwe.
Vijana ondoa nini?
Jiwe.
Wanaume ondoa nini?
Jiwe.
Familia ondoa nini?
Jiwe.
Ondoa jiwe. Amini. Yesu akamwambia, cheki Yesu alichomwambia. Ili ujue ile kitu ni jiwe kweli. Yesu akamwambia ndio.
Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu?
Yesu akamwambia, Wewe Martha kierere mkubwa, sikukwambia Martha, si nimeshakwambia tokea kule nyumbani, ukiamini tu. Kuna mtu Mungu anamwambia amini tu mwanangu, ondoa hofu. Amini tu, amini tu, amini tu, amini tu, amini tu, amini tu. Wiki amini tu. Hata kama umeshasali vya kutosha, amini tu. Hata kama umeshaenda makongamano yote, amini tu. Hata kama umeshasali sala zote, amini tu. Hata kama ulishafanya yote, amini tu. Utaona utukufu wa Mungu. Wangapi wanataka utukufu wa Mungu tena? Na ikawe hivyo kwako kwa jina la Yesu Kristo. Na ikatokee, mimi nasema itokee kwa jina la Yesu Kristo. Itokee. Mwambie mwenzako ondoa jiwe.
Ondoa jiwe.
Saidia kumshika mkono, mtikise, mwambie ondoa jiwe wewe. Mwambie ondoa jiwe wewe. Mwambie ondoa jiwe wewe. Ondoa nini?
Jiwe.
Ondoa nini?
Jiwe.
Kutokuamini. Jiwe ni hofu na mashaka. Ondoa mashaka hayo. Kwa shingo upande wakaliondoa nini eti?
Jiwe.
Wakaliondoa nini?
Jiwe.
Wakasema huyu anajidi kelele, wacha tuondoe sasa watu waharibikiwe hapa. Wakaliondoa ile jiwe po. Walipoliondoa jiwe, kwanza wengine nafikiri wakaanza kushika pua. Wanajiandaa kwa harufu. Wanasubiria nini?
Harufu.
Advantage ya kwanza, walipondoa jiwe hakuna harufu. Wakachanganyikiwa kwanza, hakuna nini?
Harufu.
Hakuna harufu. Yesu akatamka maneno machache sana pale. Akatamka kale maneno yale atamka. Akasemaje baada ya kuliondoa jiwe? Malizia pale mtumishi wa Mungu ndio. Yesu. Na Yesu akasema, sema ehe.
Ehe.
Baba nakushukuru kwa kumefanyaje?
Umenisikia.
Na kwa ajili ya mkutano huu waliohudhuria hapa nimesema haya. Emsema kwa ajili ya hao waliohudhuria.
Kwa ajili ya hao
Kuna vitu Mungu anavifanya kwa ajili ya wale waliofanyaje?
Hudhuria.
Kwa ajili ya wale waliohudhuria. Kuna vitu anafanya lakini kwa ajili ya wale waliohudhuria. Sema amina.
Amina.
Mshike mkono, mwambie hongera kwa kuhudhuria kongamano. Mshike mkono.
Hongera kwa kuhudhuria
Na atafanya, mtikise tena, mwambie hongera, mwambie hongera, mwambie hongera, mwambie hongera, mwambie hongera.
Hongera.
Kwa ajili ya hawa wanaohudhuria nimesema haya. Hujafunga kazi yako bure, mimi nakwambia. Hujafunga biashara yako bure. Mungu atafanya kitu katika jina la Yesu Kristo. Mungu anakupongeza kwa kuhudhuria. Kwa ajili ya hawa wanaohudhuria nimesema haya. Alipokwisha kusema haya, sema Akalia kwa sauti kuu, Lazaro!
Ehe.
Utafikiria yuko pale. Lazaro, njoo huku. Njoo huku nje. Biblia inasema akatoka nje yule aliyekufa, lakini amefungwa sanda miguuni na wapi?
Mikononi.
Na mikononi. Yesu akawaambia, mfungueni mkamwacha aende Hebu sema njoo huku nje.
zake. Njoo huku nje.
Utafikiria namuona pale. Njoo huku nje. Unajua ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio nasema imani inafanya yasiyowezekana.
Kana.
Ile nguvu ya Roho Mtakatifu ilimkamata Lazaro kule kaburini. Mkifanikiwa kwenda Israeli mtaliona lile kaburi. Mimi nilifanikiwa kuliona. Lile kaburi lina kona kama tatu na mpaka leo yapo. Wameyatunza, mama kanisa ameyatunza kwa ajili ya sehemu takatifu na sehemu za hija. Lile kaburi la Lazaro liko mpaka leo, lina kona kama tatu, ambapo kile kitu kinasema njoo huku nje. Jamaa, ile nguvu ilimkamata ikamnyanyua ikamleta pale nje akiwa amefungwa vile vile, ambapo kiutaratibu ingetakiwa kwanza zile kamba zifanyaje? Mikononi ifanyaje? Alafu ndo aanze kushika, ashike, ashike, atoke wapi?
Nje.
Yeye hakutoka hivyo.
Ile nguvu ilimkamata kule, ikamnyanyua, ikamleta nje, akiwa amefungwa vile vile. Nasema hiyo nguvu iliyomfufua Lazaro itafanya kitu hiki, itafanya kitu. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu iliyomchomoa jamaa kule, hiyo nguvu ya kama ilimfufua Lazaro haitakushinda wewe. Kama ilimfufua Lazaro haitashinda changamoto yako.
Amina.
Kama ilimchomoa na ya kwako itachomoka.
Amina.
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 Hiyo mkono sema ya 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 ya, inawezekana kwa jina la nani?
La Yesu.
Sasa wewe sema he.
Ehe.
Hapo katazokoka kadogo umeshakata moto. Nilikubwa kuliko na Lazaro.
Hapana.
Mnyoshe mkono, mwambie acha tabia mbaya wewe.
Acha tabia mbaya.
Mnyoshe mkono, mwambie acha tabia mbaya wewe. Mwambie acha mambo ya ajabu wewe.
Acha mambo ya ajabu wewe.
Hapo katazo kadogo tu umeshakata moto. Ile nguvu ilimkamata Lazaro, ikamchomoa vile vile, ikamleta pale nje. Ndio maana imani ina nguvu ya kufanya yasiyowezekana.
Amen. Kana.
Ndio maana somo letu tukasema nguvu ya imani katika kufanya yasiyofanyaje?
Yasiyowezekana.
Yasiyowezekana. Ilimleta pale papa, jamaa akasimama pale pa. Ndio maana Yesu akasema mfungueni sasa. Mimi nimeshamfufua. Mfungueni sasa, mwache aende zake. Sema amina.
Amen.
Yesu kazi yake ni kumtoa wapi? Kaburini. Anamwambia kina Ulanga sasa mfungueni mwache aende zake. Mimi nimeshamchomoa. Anamwambia watumishi, anamwambia wahudumu, mfungueni sasa. Na wiki mtafunguliwa wote katika jina la Yesu Kristo. Mtafunguliwa wote, wote, wote.
Amina.
Sema wote.
Wote.
Alikuwa amefungwa kwanza wapi? Miguuni. Alisema miguuni.
Miguuni.
Ukiona mtu amefungwa miguuni, maana yake amezuiliwa asiende.
Amen.
Ndio maana ukienda kwa mganga lazima akuchanje wapi?
Miguuni.
Anachanja miguu. Akichanja miguu maana yake amekamata hatua zako. Utashangaa unapambana usiku na mchana, mwaka unaisha hufanyi kitu. Hiyo miguu itafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tena sio kesho, sema leo leo.
Leo leo.
Umeshakuja, anasema leo leo.
Leo leo.
Wangapi anasema fire ifanyike hapa. Fire ifanyike hapa. Oh, waliokamata miguu yako wataiachia kwa jina la Yesu Kristo. Waliokamata hizo hatua, waliokamata hizo nyayo wataziachia kwa jina la nani eti?
La Yesu.
Na ndio maana waganga walivyo na kichwa mbovu, sema ehe.
Ehe.
Wakitaka kukufunga wanasubiri ukanyage, wanaenda wanachukua nyayo pale ulikofanyaje?
Ulipokanyaga.
Ulikokanyaga, wanaelewa hii, maana wanaenda kufunga miguu. Hiyo miguu ya watoto wako itafunguliwa, hiyo miguu ya wazazi wako itafunguliwa, hiyo miguu ya kazi yako itafunguliwa, hiyo miguu ya mahusiano itafunguliwa. Umeshakuja viwanjani hapa, haujaikaa kwenye jua bure, itafunguliwa kwa jina la nani?
Amen. La Yesu.
Hizo chale ziende siziende?
Ziende.
Lakini alikuwa amefungwa tena wapi? Mikono. Alisema mikono. Ndio maana waganga wengi wanachanja watu mikono.
Mikono.
Akichanja mikono amekamata uchumi wako. Ndio maana mtu anafanya biashara anaishia kwenye madeni. Anafanya biashara mwaka mzima hakuna alichokifanya. Kwa nini zile hela zinakuja zinapotea? Kwa nini? Imekamatwa mikono. Hiyo mikono itaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Itapigwa fire leo. Iachiliwe isiachiliwe? Lile shamba liachiliwe, ile biashara iachiliwe, ile kazi iachiliwe, ile ofisi iachiliwe.
Iachiliwe. Amina. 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 Amina.
Popote ulipo unafunguliwa katika jina la nani?
La Yesu.
Yesu.
Lakini alikuwa amefungwa pia nini? Uso. Hebu sema uso.
Uso.
Kwa nini umefunga uso? Ukifunga uso maana yake unabanwa, usionekane, usikubalike wala usitafutwe. Ndio maana mtu alichanjwa uso, akifungwa uso maana yake hakubaliki. Mtu anakuwa na ula kuchukiwa na kukataliwa. Mtu anakuchukia tu, nimefanya nini sasa? Hauna shida, lakini sitaki mazoea. Yaani nakuchukia tu from nowhere. Kumbe uso umefungwa. Hizo nyuso zitaachiliwa katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Maana wengine ukifungwa uso unaonekana ni mzee, kumbe una miaka 23. Mpaka mtu akikucheki hana hamna wewe. Kumbe shida kanda raba kashaka. Sema kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mavi walionipaka, makamba walionipaka, leo yakatike, leo yakatike.
Mavi
Ayayayayaya. Sema yakatike, yakatike.
Yakatike.
Hilo kaburi walokuchimbia, hilo jeneza walokuweka, utachomoka kwa jina la Yesu Kristo.
Yakatike.
Hilo jeneza haijalishi kubwa, haijalishi, utapasuka, utachomoka nje. Yesu hajawahi kushindwa.
Amina.
Kama alimchomoa Lazaro, na wewe utachomoka.
Amina. Amina.
Imani ina nguvu ya kufanya siyowezekana.
Kana.
Kuna baba leo anachomoka.
Amina.
Nakwambia kuna baba amekaa pale anachomoka.
Amina.
Kuna kijana amekaa pale anachomoka.
Amina.
Kuna mama amekaa. Hili kongamano limeandaliwa kwa ajili ya mtu fulani. Haijawezekana sio kwa ajili ya wote. Kuna mtu fulani Mungu ana haja naye na ametumia kongamano ili kumuokoa. Itaeleweka kwa jina la nani?
La Yesu.
Unatoka utoki?
Natoka.
Unachomoka uchomoki?
Nachomoka.
Inua mkono sema, enyi mapepo na majini na wachawi na waganga, mtaniachia.
Enyi mapepo, majini, na wachawi, na waganga,
Mtaniachia kwa jina la nani?
mtaniachia. La Yesu.
Cha msingi.
Ondoa nini?
Jiwe.
Ondoa nini?
Jiwe.
Mwambie mwenzako usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Wale wanaosema ameshanuka, hata kama amenuka, Mungu hajashindwa.
Amen.
Usio kama Martha, ananuka sasa. Kuna watu hata hapa wamekuja wasema ngoja niende na kule nikajaribu. Usije kujaribu.
Amen.
Fanya kweli kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Usije kufanya kweli, sema amina.
Amen.
Hata kama amenuka usife moyo, sema amina.
Amen.
Mwenyezi ameniumba akanileta kati yenu, niwakumbushe watu wa thamani yenu. Acheni,
Acheni kufa moyo, acheni kukata tamaa.
acheni, yeye aliyewaumba anaijua. Acheni,
Acheni kufa moyo, acheni kukata tamaa.
acheni, yeye aliyewaumba anaijua.
Anajua kazi yake.
Hata kama nanuka, hata kama jana ulipigwa ngumi ukalala sebleni, acheni,
Acheni kufa moyo, acheni kukata tamaa.
acheni, Oh,
Yeye aliyewaumba anajua kazi yake.
hata kama rejesho limeshakaribia na hujui utatoa wapi, ukikumbuka moyo unapasuka. Acheni,
Acheni kufa moyo, acheni kukata tamaa.
acheni, Yes, yeye
Aliyewaumba anajua kazi yake.
Magonjwa yanayowatesa na maumivu yasiyokoma ni madogo kushinda yale aliyoyaponya kwa sekunde. Magonjwa yanayowatesa na maumivu yasiyokoma ni madogo kushinda yale aliyoyaponya kwa sekunde. Acheni,
Acheni kufa moyo, acheni kukata tamaa.
Makambako,
Yeye aliyewaumba alijua kazi yake.
Alijua siri yenu na hata kabla hamjaumbwa. Thamani ya maisha yenu yote iko mikononi mwake. Alijua siri yenu na hata kabla hamjaumbwa. Thamani ya maisha yenu yote iko mikononi mwake. Acheni,
Acheni kufa moyo,
uwa mama. Yes Lord. Yes, yes. Yes Lord. Jesus. Jesus. Acheni. Yes Lord. For your glory only Jesus.
Acheni kukata tamaa.
Yes, yes. Yeye aliyewa.
Umba aijua kazi yake.
Kuna mtu Mungu anamchomoa sasa hivi. Amesema sasa hivi. Na mimi sitaki tupoteze dakika hapo. Maana kuna mtu anachomoka. Kuna mtu Mungu ameshaanza kusema naye. Kuna mtu amepigwa pingu, minyororo imepigwa. Hiyo pingu itaachia katika jina la Yesu Kristo. Hiyo minyororo itakatika. Hizo kamba zitakatika. Hata kama ni kuweka wapi, itachomoka kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama ni kukataa, watakutafuta tena. Oh, hata kama imeshanuka, kwa Mungu bado haijanuka. Inawezekana.
Kana na asikie.
Mwenye masikio shika sadaka yako, shika sadaka yako. Tunataka tuanze vita hapo. Shika sadaka yako. Ngoja. Saa imefika. Saa imefika. Mtukuze mwanao ili na mwana wako akutukuze wewe. Saa imefika. Saa imefika. Kaburi lolote ambalo limenishikilia, minyororo yoyote iliyonishikilia popote pale, saa imefika. Leo nachomoka, leo nachomoka, leo natoka. Haijalishi ni ya miaka mingapi, leo natoka kwa jina la Yesu. Sikiliza adui, sikiliza adui, hautanikamata, hautanikamata. Haijalishi mambo yameharibikaje, haijalishi umenivunja moyo, haijalishi umenikatisha tamaa, kwa jina la Yesu. Leo naachia, leo naachia, leo naachia na niondoa wakati unafanya kitendo cha imani, fanya kitendo cha imani ambacho sio cha kawaida. Fanya kitendo cha imani wakati unatembea, ibebe na familia, ibebe na kizazi chako, ibebe na kesho yako. Yes, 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 no. Hilo kaburi litakutapika, hilo kaburi litakutapika, hilo kaburi litakutapika. Na kinachofanyika hapa kitapiga kila mahali, kitapiga kila mahali. Yes Lord, yes Lord. Jesus.
Mwenyewe anakutoa, anakutoa kwenye hiyo hali, anakutoa kwenye mazingira, unatolewa, unatolewa, unatolewa. Hiyo minyororo iliyokukamata, hiyo minyororo iliyokamata miguu, hiyo minyororo iliyokamata, hiyo minyororo, hayo masanda aliyokuvisha, hayo masanda aliyokuvisha, hayo masanda, hayo masanda, hayo masanda, hayo masanda waliokufunga nayo, waliokufunga nayo, waliokufunga nayo, hayo masanda waliokufunga nayo, hayo masanda yanakatika, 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 yanakatika. Unaonekana umekufa, unaonekana haupo, unaonekana umekata roho, kumbe upo. Hayo masanda, hayo masanda, hayo masanda, hayo masanda, hayo masanda, kwa jina la Yesu wa Nazareti, yanakatika yote, yanakatika yote, yanakatika yote, jiandae, yanakatika yote, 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 yote. Jesus, Jesus, Jesus. Inua mikono yako, inua mikono yako. Unatolewa kwa spidi kubwa. Naona mtu miguu yake imefungwa, imefungiwa kwenye mti. Naona mwingine yuko kwenye ziwa fulani, amekamatiwa pale, amejaribu kwenda, kila akijaribu kusonga mbele anashindwa kusonga mbele. Kumbe walikamata ile miguu wakaifunga, wakaikamatia pale. Hiyo miguu yake leo walioikamata, utasikia kamba zinakatika. Hiyo ardhi uliyokanyaga, hiyo ardhi uliyokanyaga, tuliloanisha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Hiyo miguu aliyokamatwa, hiyo miguu, hiyo miguu, hiyo miguu, hiyo miguu. Naona mwingine alitamani kwenda mpaka shule, lakini akaburuzwa akarudishwa kule. Mwingine alitamani kuingia kwenye maisha fulani, akaburuzwa akarudishwa kule. Ile miguu ikakamatwa ili siendelee, ili siende. Inaachiliwa, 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 inaachiliwa. Na hizo chale na hizo nyayo alizochukua, hizo nyayo alizochukua, leo unaachiliwa. Yesu, wanaiachia, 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 jalisha kama wanaiachia, wanaiachia. Hiyo miayo sio ya kawaida. Hizo nyayo, hizo nyayo walizokamata, wakasema utaishia pale pale, wakasema hautasogea, wakasema hutafanya chochote, wakasema utakufa na madeni, wakasema utaishia pale.
Kwa jina la Yesu lazima ziachiwe, lazima ziachiwe, lazima ziachiwe, lazima ziachiwe, lazima ziachiwe. Yesu Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, lazima uwe huru, lazima ufunguliwe.
Unaachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa. Hiyo mikono aliyokamata, hiyo mikono aliyokamata, inua mikono yako juu, inua juu.
Yesu.
Utatapikwa, utatapikwa, utatapikwa.
Kwa jina la Yesu, jina la Yesu Kristo, tembea Bwana Yesu, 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 tembea
Hao waliokamata mikono yako wakaifunga, wakashikilia kazi zote za mikono. Unalima, unafanya biashara, lakini ni mateso mwanzo mwisho. Kumbe wamekamata mikono, wataitapika, wataitapika, wataitapika. Huo mzigo walioweka ndani yako, huo uchovu sio wa kawaida. Hayo mavi waliokupaka, naona mtu uso wake umepakwa mavi, uso wake umepakwa mavi, ili kila anachokifanya kionekane nuksi, kionekane hakifai, kionekane hakina maana. Itaachiliwa, inaachiliwa, inaachiliwa. Pepo, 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 pepo uliyekamata, toka, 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 toka. Huwezi kumshikilia, huwezi kumshikilia, huwezi kumshikilia. Mwachie, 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 toka, toka, mwachie. Huwezi kukamata maisha yako, huwezi kukamata utendaji wake, huwezi kumshikilia huyo, huwezi kumshikilia huyo. Sio mali yako, sio mali yako. Utamwachia, utamwachia. Hilo giza ulilomvisha kwenye hiyo sura, hiyo giza, hilo giza, hilo giza, hilo giza, hilo giza, pepo uliyekuja kwa njia ya giza, toka, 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 achia, achia hiyo sura yake.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Huwezi kushikilia, huwezi kushikilia.
Tembea Bwana Yesu, tembea Bwana Yesu, tembea tembea na uwezo wako, tembea na mamlaka yako, tembea Bwana, tembea Bwana Yesu,
Umekamata mfumo wa tumbo lake, umekamata mfumo wa tumbo lake, ukakamata mfumo wa uzazi, ukakamata mfumo wa uzazi, ukashikilia hilo tumbo. Pepo uliyekaa ndani ya tumbo, ukashikilia mfumo, ukaweka mzigo kule, ruka nje, ruka nje, ruka nje, ruka nje, toka.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hii ni amri, ni oda, ni oda.
jina la Yesu Kristo. Yes, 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 ndio, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, lazima ung'oke, lazima ung'oke, lazima ung'oke, kwa jina la Yesu Kristo, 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 lazima kuachia, achia, achia.
Huwezi kumshikilia huyo, huwezi kumshikilia huyo. Kwa mamlaka tendaji ya Kristo Yesu, kwa mamlaka tendaji ya Kristo, hilo tumbo liachie, liachie mwenyewe, liachie mwenyewe. Umemconnect kwenye vitu vya ajabu, umemconnect kwenye vitu vya ajabu. Pepo ile kamata hicho kisasi, toka, achia, achia. We nyoka uliokamata hiyo miguu, we nyoka uliokamata miguu, uliotu kumbe inazingirwa na nyoka.
Yes, yes, yes.
Huyo nyoka aliyekamata miguu, huyo nyoka aliyekamata miguu, huyo nyoka aliyekuzingira, huyo nyoka, huyo nyoka, huyo nyoka, we nyoka umeonekana, we nyoka, we nyoka, toweka, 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 achia, Iachie, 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 iachie miguu, iachie.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, lazima tunakuvilingua, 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 tunakuvilingua kwa uwezo wa Yesu Kristo.
Umemzingira muda mrefu sana, umeshikilia maisha yake. Who are you by the way? Mwachie, toka, toweka, toka kwa jina la Yesu, toka toka mapepo uliingia, mwachie, mwachie,
Kwa jina la Yesu, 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 toka.
Jina la Yesu Kristo.
Haya mapepo yaliyoingia kupitia vyakula, hayo majini yaliyoingia kupitia vyakula na madawa uliyokula, leo umeonekana, leo umeonekana. Hayo mapepo yaliyoingia kupitia vyakula, amri moja, amri moja, kwa jina la Yesu Kristo, toka, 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 mwachie, mwachie, mwachie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu.
Ina vifungo pamoja na miunganiko yake, haijalishi umeshikaje, haijalishi umeshikaje, unaiachia. Ina mikono yako juu, ina mikono yako juu, tamka kwa ujasiri. Wengine kabla hujamaliza, kuna sanda zitakatika, unaonekana umekufa, kumbe hujafa, ni masanda yaliyokufunika. Kile unachokifanya kinaonekana kimekufa. Naona mwingine anasikia uzito fulani, anasikia kupiga miayo, itakatika yote. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakataa, nakataa, kila aina, ya muunganiko wa aina yoyote, na nguvu za giza, na mapepo, na majini.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakataa, ninakataa kila aina ya muunganiko wa aina yoyote na nguvu za giza na mapepo Na majini.